Awali ya yote, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya sote kuwa hapa. Tukio kubwa la leo ni uzinduzi wa treni ya mizigo ambayo imebeba mizigo inaitwa transit goods ya kwenda Burundi. Transit goods ni nini? Ni mizigo inayotoka nchi nyingine inapita bandari ya Dar es Salaam ama inapita Tanzania inakwenda nchi nyingine. Kwa mzigo huu tuliokuwa nao ambao tumepokea kwenye behewa 20 unatoka China unakwenda Burundi. Kwa umepita bandari ya Dar es Salaam na unasafirishwa na kampuni ya reli Tanzania kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Kigoma tayari kwenda Burundi. Kwa hiyo ndicho kilichotufanya sote tuwe hapa kwa ajili ya uzinduzi wa treni hiyo.
Na hapo awali hakukuwa na utaratibu kama huu.
Kama nilivyosema, kampuni ya reli inasafirisha mizigo kwa njia ya treni. Tumekuwa tunapata behewa 1, 2, 3, 4, lakini kwa muda mrefu sana tulikuwa hatujapata treni iliyokamilika ya behewa 20 kama ambavyo tumeipata hii. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia hiyo block train, kwa maana behewa 20 zote zinakwenda Burundi.
Watanzania wategemee nini sasa au watarajie nini?
Sio Watanzania tu, mimi ningesema Watanzania, wa Burundi, kwa wategemee usafirishaji mzigo mkubwa kwa wakati mmoja, wategemee kupata gharama nafuu za usafirishaji mzigo, na gharama hizo hatutaki tu ziishie kwa mfanyabiashara au mwenye mzigo, tunataka ziishie pia mpaka kwa mtu mlaji, yani kwa mlaji, kwa mwananchi wa kawaida. Tulipopunguza hizi gharama za usafiri, manake tunataka punguzo hilo lifikie mpaka mlaji. Kwa hiyo Watanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa pamoja wategemee kupata.